Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Leo ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Tunapomkumbuka Bikira Maria mama yetu, mwombezi wetu, tumsihi Mungu kwa njia ya maombezi yake tuendelee kuwa waaminifu kama yeye. Tusikilize nia za misa kwa siku hii ya leo. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, neema na baraka mbalimbali wamepokea katika familia yao. Vile vile kusali kwa ajili ya nia za familia, kusali kwa ajili ya Baba Mtakatifu, maskofu, mapadre na waumini wote ili waendelee kuwa waaminifu katika wito wao. Kusali vile vile kwa ajili ya marehemu. Misa nia hii imeombewa na Nyale familia. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya baraka mbalimbali waliopokea tayari, vile vile kwa kusali kwa ajili ya watoto wake ili Mungu aendelee kuwatunza, kuwalinda. Imeombwa na Lucy Mumbi. Akina mama wote wana CWA wanapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai pamoja na familia zao. Wanawaombea watumishi wa Mungu afya njema ya mwili na roho. Wagonjwa wapate uponyaji kupitia maombezi ya Bikira Maria. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani. Familia ya Mwashena wanapenda kumshukuru Mungu kwa mema yote na neema, pia katika kututia nguvu katika hali za namna mbalimbali na wakati huu wa janga. Wanakumbuka watumishi wa Mungu, Baba Mtakatifu, mapadri, maskofu, watawa na walei wote wanaoshughulika katika shamba lake, watie nguvu na matumaini wakati huo. Pia watu wote wanaohangaika na hali tofauti, matatizo ya magonjwa, kutoelewana, upungufu wa fedha na mengineyo. Mungu atusamehe kwa kuwa sisi ni dhaifu, ili tupate kurudia hali ya kawaida. Wanapenda kusali vile vile kwa ajili ya Uncle Thaddeus ambaye ni mgonjwa. Mungu amzidishie matumaini na imani apate uponyaji. Na marehemu waliotutangulia, Mwenyezi Mungu awasamehe wapate pumziko la amani. Pamoja na nia hizo, tujitahidi kuleta nia zetu za kibinafsi mbalimbali mbele ya Mungu Baba yetu, ili Mungu atubariki sisi pamoja na nia zetu. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba utujalie sisi watumishi wako Tuwe na afya ya mwili na roho siku zote, na kwa maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira daima, tuokolewe katika majonzi ya sasa na kupata furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubirini neno. Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Kuripia, kemea. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Kwa kuwa maana masikio ya utafiti, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Neno la Mungu. Zaburi inatoka Tobiti 13. Kiitikio: Amehimidiwa Mungu aishie milele.
Amehimidiwa Mungu aishiye milele.
Amehimidiwa Mungu aishie milele.
Amehimidiwa Mungu aishiye milele.
Amehimidiwa Mungu aishie milele. Amehimidiwa Mungu aishie milele. Kurudi na kurehemu tena, kushusha hata kuzimu na kuinua tena, wala hakuna awezaye kujiepusha na mkono wake, kujiepusha na mkono wake. Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Mkimgeukia kwa moyo wote na roho yote, na kutenda kweli mbele zake, ndipo atakapowageukia ninyi, wala hatawaficheni uso wake.
Atakavyowatendea. Mshukuruni kwa vinywa vyenu vyote. Muhimidini Bwana mwenye haki. Mkuzeni mfalme wa milele. Ahimidiwe Mungu aishiye milele. Katika nchi ya kufungwa, katika nchi ya kufungwa kwangu na mshukuru, na wahubiri taifa la wakosaji nguvu zake na enzi yake. Ahimidiwe Mungu aishiye milele. Enyi wakosaji, geukeni, mkatende haki mbele zake. Nani ajuaye kama atawakubali na kuwarehemu? Ahimidiwe Mungu aishiye milele. Haleluya, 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 haleluya. Kondoo zangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanijua. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako Ee Bwana.
Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Masomo yetu yote ya leo, somo la kwanza na la pili, ni muhimu kwa maisha yetu. Katika historia sisi wengine tukikumbuka 1912 mwezi wa 4, ile meli kubwa kipindi kile cha dunia Titanic imegonga juu ya barafu kubwa iceberg, na imepata ajali. Wachache ndiye wamejiokoa maisha yao, wengine wengi wakafa. Miongoni mwao palikuwa mchungaji mmoja aliitwa John Harbour. Wakati wengine walipoendelea kuogelea, wengine walipata life saving boat, lakini wengi hawajapata. Kwa hiyo wengine wakafaulu kuogelea kwa muda mrefu. Miongoni mwao alikuwa yule mchungaji John Harbour na jirani yake baba mwingine, walijaribu kuogelea pamoja. Kwa hiyo mchungaji akamuuliza mwingine, je, unamjua Mungu? Umeokolewa? Mwingine akamjibu hapana. Walipoendelea hivi, yule mchungaji akazama akafa, lakini mwingine akafaulu kwa nguvu zake zote alipoogelea, akafaulu kuokoa maisha yake. Kumbe baada ya miaka miwili alikuwa kanisani siku ya kukumbuka marehemu huyo, na akaja mbele ya kanisa akawaambia, mimi nimehubiriwa na mchungaji mmoja John Harbour ambaye tunamkumbuka leo siku ya kufa kwake. Ni muhimu kwa mimi kwa sababu nimepata tu neno moja kabla ya kufa kwake. Je, umeokolewa? Mwamini Mungu. Mimi najua mimi ndiye wa mwisho kusikiliza mahubiri yake mara ya mwisho kabla ya kufa kwake. Kumbe kabla ya kufa kwake akafaulu kumwinjilisha yule mwamini ambaye sasa ni Mkristo. Katika somo la kwanza, Paulo anamhimiza Timotheo kila wakati, wakati mema, wakati mbaya, endelea kuihubiri Injili. Baba wa nyumbani hawezi kuwa baba wakati wa kuchapa kazi tu. Mama wa nyumbani hawezi kuwa mama wakati wa kupika chakula au kufua nguo tu. Mama ni mama wakati wote mpaka kufa. Vivyo hivyo baba, vivyo hivyo kila mmoja. Sisi kama wafuasi wa Kristo tunapaswa kumtangaza Kristo kila wakati. Jinsi gani kuihubiri Injili wakati wa kukaa nyumbani? Kadri navyokuwa uhusiano na watoto wangu, kadri navyofanya shughuli zangu, watoto wanaponiona naihubiri Injili kwa hawa. Kama Paulo anamhimiza Timotheo, tuwe tayari kumhubiri Injili kwa wenzetu, ikiwa familia, ikiwa jumuiya, ikiwa kanisa, mahali kote. Vile vile tujilinde imani yetu, kwa sababu kama Paulo alivyomhimiza, wengine wadanganyifu wataingia. Lakini tuwe imara katika imani yetu, tuwe tayari katika hali zote kumwamini Kristo. Katika Injili ya leo sisi tunaona Yesu pamoja na kutoa onyo ya Mafarisayo na Masadukayo jinsi wanapenda kujionyesha. Tusifanane kama hawa, ili Mungu ambaye anatufahamu sirini atatubariki kadri tutakavyotenda. Anaendelea kuihimiza jinsi walivyotoa sadaka madhabahuni, kama nilivyoelezwa na mtu mmoja hapa kanisani. Jumapili, yule mwamini mmoja ambaye anatoa sadaka anashika 1000 hivi, tena anatembeza hivi ili wengine pia waone, na kutoa kwenye madhabahu. Kuliko kutoa, mimi natoa kwa Mungu, anapenda kujionyesha kwanza.
Tafadhali ndugu zangu, tusifanane kama hawa kujionyesha mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu anajua. Lakini yule mwanamke mjane maskini alitia alichonacho kabisa, kila kitu. Yesu alisema alitoa kuliko wengine wote, kwa sababu alitoa alichonacho. Tujitahidi kumtoa Mungu shukrani zetu, si kupitia hela tu tunayotoa, kupitia mabadiliko ya maisha yetu kuwa mema zaidi, kuwajibika katika hali zote. Wakati tunapomkumbuka Bikira Maria akawajibika katika hali zote, anaendelea kuwajibika kwa ajili yetu sisi, kutuombea na kutujalia wingi wa neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tuendelee kumsihi Bikira Maria aendelee kutusaidia kupitia maombezi yake kuendelea kuwa waaminifu kama yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na nia zetu mbalimbali kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, ubinadamu wa mwanao wa pekee ututie shime. Yeye alipozaliwa na bikira hakupunguza ubikira wa mama, bali aliutakasa. Tunaomba atuondolee dhambi zetu, aiwezeshe na sadaka yetu kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukutukuze katika kusanyiko la watakatifu wote, na hasa tunapomkumbuka Maria Bikira mwenye heri, tushangilie wema wako kwa wimbo mzuri. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani na kuonesha wingi wa rehema zako tangu milele. Umeuangalia unyenyekevu wa mjakazi wako, na kwa njia yake umetujalia Mwokozi wa watu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo jeshi la malaika na watakatifu waovu utukufu wako na kufurahi milele mbele yako, nasi twaungana nao tukisema kwa unyenyekevu:
Mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, ubarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Sasa tusali kwa imani na upendo ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe na maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kila mtu aliko, amani ya Kristo. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Kanisa lako lipate amani na kutulia na Roho Mtakatifu tupate habari ya kushukuru.
Tazameni mwanakondoo wa Mungu. Tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Tuombe. E Bwana, tumepokea leo baraka za ukombozi wa milele na tunamkumbuka mzazi wa mwanao. Tunakuomba tupate ukamilifu wa neema yako na kuzidi kupata baraka za ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.